Tafuta kuwa na imani ya Yesu ili uweze kuwa ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Sasa tunapiga hatua, watu wametoka kwenye imani kwa sababu ya mafundisho ya uongo, na leo hapa tunakufungulia mafundisho ya uongo.
Amina.
Mwalimu wangu, tumekuwa tukifunua mafundisho ya uongo mengi mengi, na leo tunaendelea.
Nipo.
Kuna mafundisho ya uongo yameingizwa kanisani. Tunaanza, kuna kitabu hapo utanifungulia. Kuna kitabu cha darasa la ubatizo kanisa la Waadventista wa Sabato. Utanisomea ukurasa wa 17 tuone mafundisho mengine ambayo yameingizwa kanisani ya uongo, yameingizwa ndani ya imani. Si tunasoma halafu wewe utasema wapi tumekosea. Tutakuwa tuna uhuru wa kuuliza. Tunasoma, wewe utasema wapi tumekosea, maana sisi tumepewa kazi na Mungu ya kuvunja mafundisho ya uongo na kusimamisha mafundisho yanayotokana na neno la Mungu. Tena tunatumia neno. Sasa 17 umefika.
Nimefika.
Kuna sehemu ambapo nimeweka mstari hapo, lakini kabla hujasoma hapo, nataka unisomee Kristo anasema nini kuhusu Mungu anayefaa kuabudiwa. Soma kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 3, tuone Yesu anafundisha nini kuhusu Mungu anayefaa kuabudiwa. Na leo mada yetu tutakuwa tunamjifunza kumfunua Mungu anayeabudiwa ni yupi. Maana leo makanisa yana imani isiyopatikana kwenye maandiko. Mungu ni nani? Mungu ni yupi? Mungu ni nani? Ndio mada ya leo, ndio mada ya leo. Maana watu wamejitenga na imani, maana wamefundishwa Mungu mwingine. Soma 17 mstari wa 3.
Kitabu ni cha Yohana 17:3, anasema hivi.
Anzia moja ili tujue anayesema ni nani.
Moja anasema hivi, maneno hayo aliyasema Yesu.
Anasemaje? Maneno hayo aliyasema nani?
Yesu.
Aliyasema nani?
Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe,
Akafanyaje? Akasemaje? Baba, saa imekwisha kufika, tukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe,
kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye nini.
Wenye mwili.
Haya, mstari wa 3 soma.
Anasema hivi, na uzima wa milele, na uzima wa milele ndio huu,
Anasemaje? Na uzima wa milele, uzima wa milele ndio huu,
wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli
wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kwa hiyo Yesu anatufundisha katika maandiko kuna Mungu wa pekee wa kweli, na huyo Mungu wa pekee wa kweli ndiye tunayemjifunza siku ya leo tupate kumfahamu. Sasa kanisa la Waadventista wa Sabato, tutaanza na hilo, tutaenda na makanisa mengine. Wao wanafundisha Mungu ni nani? Somee sasa sura kurasa ya 17.
Anasema hivi, maandiko matakatifu.
Anasemaje? Ndio, kuna sehemu ambayo nimeweka mstari hapo, some hapo. Mungu ni nani?
Nasoma hapo hapo.
Haya, sawa, soma.
Anasema maandiko matakatifu yanasisitiza juu ya kuwepo kwa Mungu mmoja.
Maandiko matakatifu yanasisitiza kuwepo juu ya Mungu mmoja. Hawa ni Waadventista katika kitabu cha imani yao wanajifunza hivyo kwamba maandiko matakatifu yanasisitiza kuwepo kwa Mungu mmoja ambaye ni nani?
Anasema hivi, Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele, za milele, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele,
Anasemaje? Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Umoja wa nafsi tatu za nini? Mungu mmoja ni nani? Nehe, ehe. Umoja wa nafsi tatu za nini? Waadventista wa Sabato wanaojiita Waadventista wa Sabato wanafundisha Mungu mmoja ni nani?
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu,
Wanaojiita Waadventista wa Sabato wanafundisha Mungu mmoja ni nani?
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu,
Hiyo ndio imani ambayo imeingizwa ndani ya kanisa kwamba Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni Mungu mungapi?
Mungu mmoja.
Haya, Kuna katekisimu ya Roma hapo, somea mstari wa 15. Katekisimu ndogo, mstari wa 15, soma ile ndogo, soma mstari wa ukurasa wa 15.
Ndogo kubwa.
Na wao wanasemaje kuhusu Mungu mmoja? Inawezekana wanatofautiana.
Sura ya 15
Anasemaje? Mstari wa 15, mstari wa ukurasa
ukurasa wa 15
kuna sehemu hapa anaandika habari ya Mungu Baba, Mwana na Roho ni nani?
anasema hivi, ni kifungu cha 22.
Anasemaje? Soma.
Anasema Mungu Baba,
Mungu, hiyo ni katekisimu ndogo ya kanisa la Katoliki.
inasema Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu pamoja huitwaje?
Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu pamoja, huyo Mungu huitwaje?
Anasema hivi, Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu pamoja huitwa Utatu Mtakatifu, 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 Mtakatifu.
Anasemaje? Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu pamoja huitwa Utatu, Utatu, Utatu. Kwa hiyo Mungu mmoja ambaye ni Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu mmoja ambaye huitwa Utatu Mtakatifu. Na Waadventista wameikiri imani hiyo, wamesema hivi, kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu, na hao ni Mungu mmoja. Wanaita Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Sasa tuangalie Biblia kama kweli wanasema kweli, tuangalie Biblia. Biblia inasema Mungu mmoja ni nani? Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 6.
Kitabu ni cha Wakorinto wa kwanza 8:6 anasema hivi, lakini kwetu sisi
Anasemaje? Anasemaje? Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye nani?
Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, aliye Baba, aliye Baba.
Aliye nani? Maandiko yanasema kwetu sisi Mungu ni Baba, lakini imani zilizoingizwa ndani ya waumini katika makanisa ya leo wanasema Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho, na Biblia inasema Mungu mmoja ni Baba. Sasa hapo muongo ni nani? Ni maandiko au ni makanisa?
Ni vitabu vyao.
Kumbe wao ndio wanadanganya, kwa sababu tunajifunza kwa Yesu na Yesu ametuambia tumfahamu Mungu wa pekee wa kweli. Sasa Yesu anasemaje? Mungu ni nani? Ni Baba, Mwana na Roho. Soma kitabu cha Yohana 8 mstari wa 54.
8:54 kitabu cha Yohana anasema hivi, Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe
Anasemaje? Yesu anasema nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu sio kitu.
utukufu wangu si kitu. Anitukuzae ni Baba yangu, ni Baba yangu, ni Baba yangu,
Anayenitukuza mimi ni nani? Ni nani? Anayemtukuza Yesu ni nani?
ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu,
Ambaye ni nani? Ni nani? Kwa hiyo baba wa Yesu ni nani?
ni Mungu wetu,
Baba wa Yesu ni nani?
ni Mungu wetu.
Na makanisa leo yanafundisha Mungu mmoja ni nani?
Baba, Mwana na Roho
Na baba wa Yesu ambaye ni Mungu. Sasa hapo naona imani hizo zinapatana.
ni mbili,
Yesu anajua Mungu ni baba yake, lakini imani ndani ya makanisa zilizoingizwa zinasema Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Ni Mungu mungapi?
mmoja.
Lakini Biblia inasema Mungu ni mmoja ambaye ni Baba. Bwana asifiwe.
Amina.
Soma pia kitabu cha Yohana hiyo hiyo sura ya 20 mstari wa 17. Na ukiona tumesema uongo, usiende kuambia waumini wako huko, njoo useme hapa ili waseme waone kwamba sisi ni waongo, halafu wewe ni mkweli. Takupa maiki utasema. Usiende huko kuwadanganya, maana hao hamjamwafundisha hata kusoma Biblia. Wanaenda nazo Jumapili wanatoka, wanaenda nazo Jumamosi wanatoka, na bahati mbaya unawafundisha mapokeo kuliko Biblia.
Soma 20 Yohana mstari wa 17, anasemaje?
Kitabu cha Yohana 20:17 anasema hivi, Yesu akamwambia, usinishike.
Anasemaje? Yesu akasemaje? Usinishike. Ni wakati ambapo Yesu alikuwa amefufuka na Mariamu na yule mwanamke akamuona katika ile bustani. Anapotaka kumkaribia Yesu anasema usinishike.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Ndio, usinishike, kwa maana bado sijapaa kwenda kwa nani?
Kwa Baba.
Sijapaa kwenda kwa nani?
Kwa Baba.
Sijapaa kwenda kwa nani?
Kwa Baba.
Kwa hiyo Yesu ana baba yake na ndiye aliyemleta ulimwenguni ili kuja kuwaokoa watu, na alipomaliza kazi ya wokovu alitarajiwa kupaa kwenda kwa nani?
Kwa Baba.
Endelea, anasemaje?
Anasema, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie,
Yesu anampa yule mwanamke agizo, nenda kwa ndugu zangu kawaambie.
ninapaa kwenda kwa Baba yangu,
Ninapaa kwenda kwa nani?
kwa Baba yangu, kwa Baba yangu,
Ninapaa kwenda kwa nani? Ukawaambia hao ndugu zangu, hao mitume na hao wanafunzi wangu, ninapaa kwenda kwa nani?
kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu,
Ambaye ni nani? Ambaye huyo baba wa Yesu na sisi ni baba yetu. Huyo baba wa Yesu na sisi ni baba yetu. Lakini ni nani tena kwa jina lingine?
kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Kwa Mungu wa Yesu, naye ni Mungu wetu. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo baba wa Yesu ni baba yetu, Mungu wa Yesu ni Mungu wetu. Sasa unaanzaje kusema eti Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho, tena umekomaa eti ni kwa sababu tu unalipwa mshahara ndio maana umekomaa? Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini usingekuwa unafanya injili ya fedha, ungesema sawa na maandiko yanavyoagiza. Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu ni Baba na wala si Baba, Mwana na Roho. Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi nimesoma. Mimi nimefanyaje?
Umesoma?
Sijasema. Mimi nimesoma, sijasema. Sasa wewe na wewe utasoma mahali ambapo Mungu ni utatu. Utatuambia kwamba Mungu ni utatu kwa andiko hili. Utatuambia Mungu ni Baba, Mwana na Roho kwa andiko hili.